Jambo mtazamaji wa Nakivona Media, karibu sana leo. Tupo hapa moja ya hoteli kubwa kwelikweli King Jada amekuja kukutana na miongoni mwa wadhamini wa Simba ambao wamekwenda kuchagiza vitu kadhaa pale kuelekea katika mechi ya Simba Sport Club wakicheza dhidi ya CS Sfaxien ambao mchezo utachezwa majira ya saa 10 kwa saa za Afrika Mashariki. Tuwashukuru wadhamini wetu ambao ni City Institute of Health Dar es Salaam ambao wanatupa nguvu ya kurindima na wewe sako kwa bako, Bejes Logistic Company, bila kuwasahau Kilimanjaro Institute of Health. Tuko na mkurugenzi wa City College Shabani Mwanga leo hapa akizungumzia mechi ambayo inakwenda kuchezwa hii leo. Shabani, karibu sana.
Naam, asante. Karibuni King Jada.
Tumekuona umekamatia hii ni gate pass kama waione Gate pass hii ni ya gari eh?
VVIP.
Lakini pia ipo na kameraman unaweza ukaipata eh? Hivi umevipataje? Na nimeona vilikuwa kwenye bahasha ambayo ilikuwa imepambwa kweli kweli.
Hii gate pass bwana, hii na hii tiketi ya VVIP imetoka kwa semaji la CAF Ahmed Ali, ameileta ofisini mwenyewe
Jana
sababu wiki hii tulikuwa na kazi nzito sana ya kuhakikisha kwamba tunahamasisha mashabiki wa Simba kwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa muda si mrefu tunaelekea uwanjani kwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa.
City College wameweka udhamini wao, labda kitu gani hasa walikitazama kwa Simba, kwa sababu vilabu vipo vingi Tanzania vinashiriki ligi kuu na vingine vipo pia katika michuano mikubwa zaidi ya Simba ambayo inashiriki.
Simba Sports Club baba ni timu kubwa baba. Hii ni brand ya Afrika. Kwa hiyo tulipeleka sehemu sahihi kabisa, lakini ni mashirikiano yaliyopo kati ya Simba Sports Club na City College. Tuna mashirikiano ya muda mrefu sana kwenye masuala mazima ya soka. Kwa hiyo kikubwa ndo hicho, lakini zaidi tunaendeleza ushirikiano uliopo kati yetu na timu ya Simba Sports Club.
City College imenufaikaje na udhamini wake kwenye Simba?
Manufaa ni makubwa sana kwa sababu kwanza tumefanikiwa kuhamasisha watu katika jiji la Dar es Salaam na viunga vyake. Pili, wanafunzi wetu wameweza kushirikiana na Simba kama ulivyowaona, tulishiriki kwenye mabonanza, lakini kwenye hamasa za hapa na pale. Lakini pia taifa limejua kwamba credibility ya City ni kubwa mno. Yaani kitendo cha chuo chetu kupewa nafasi ya kushirikiana na Simba ni kuonyesha ni chuo bora katika vyuo vilivyopo nchini Tanzania. Kwa hiyo hiki ni faida mojawapo ambayo tumeipata kuonyesha credibility, uwezo wa chuo chetu, na hii itapelekea wanafunzi kuhamia chuoni kwetu, na tunakaribisha wanafunzi wengi. Kama sisi tunaweza kukaa meza moja na Simba Sports tukafanya kazi za kitaifa na za kimataifa, ni jambo jema. Kwa manufaa mojawapo yaliyopatikana sisi kushirikiana na Simba Sports Club ni hiyo, kukijengea chuo credibility.
Shabani ni mtu wa soka. Simba leo saa 10, kibarua kizito.
Ndio.
Grupu lina ushindani kweli kweli. CS Sfaxien ameonekana akiwa dhaifu hali, lakini anaitaka pia hii mechi. Kwa namna ambavyo umewatazama Simba, kwa namna ambavyo umewatazama wapinzani wa Simba, kitu gani unakiona katika mechi ya leo?
Mechi ya leo ni ngumu sana. Mechi ya leo ni ngumu sana kwa sababu maiti anataka kupiga chafya sasa na maiti anataka kumng'ang'ania mtunza mochwari.
Ndio. Mwamshaji.
Kwa hiyo kwetu kwa kweli hapo ndipo tunapoona ni ngumu. Lakini yote kwa yote watakiona cha mtema kuni. Yote kwa yote lazima maiti yapigwe vibao. Sisi mpaka tuhakikishe ameingia kaburini ndio tunaweza kusema amefariki, lakini hawezi kutuadaa kwa hali alionayo ya kupoteza michezo yote, kuona kwamba sisi tunaweza tukamchekea mchekea. Tutamshughulikia kweli kweli kama mtu mzima. Tunajua ni maiti ambayo anataka kupiga chafya, lakini hilo hatutalitambua sisi, tutawashughulikia kweli kweli.
Kwa hiyo
Katika matundu yao yote yanayopitisha hewa yatapitisha pumzi ya moto Leo hii.
leo hii. Shabani, tutakutafuta baada ya mechi.
Nasema hivi, Nasema hivi, chochote kitakachotokea lazima taifa liingie kwenye taharuki kubwa ya kuwazika hawa maiti waliokuja kutokea Algeria.
Usije ukapoa. Muda ni mchache sana na tumezungumza kuhusu mechi ya Simba, lakini kwa tunakutafuta leo kwa bahati tumekupata, naomba hichi utujibie. Umekuwa mstari wa mbele kudhamini mashindano mbalimbali na ikiwemo mashindano ambayo yanafuata ya Mapinduzi Cup. Miongoni mwa makala nyingi ambazo zinaandikwa na waandishi, wanaandika wachambuzi kwamba Kombe linakwenda kukosa mvuto kwa sababu Simba na Yanga hazitokuwepo, michuano itashiriki timu za taifa. City College miongoni mwa wadhamini, ni kitu gani wanakwenda kukifanya kurudisha ubora au kukifanya kombe liwe na ubora ule ule ama ushindani ule ule ama mvuto ule ule ambao lilikuwepo kabla?
Mapinduzi Cup haiwezi kupungua ubora. Hayawezi yakapungua ubora kwa kuto kushiriki Simba na Yanga.
Ndio.
Yatakuwa na ubora zaidi. Tunataraji mashindano ya mwaka huu yatakuwa bora zaidi kwa sababu yameshirikisha timu za taifa. Sasa tulikuwa tunashirikisha club. Kwa hiyo kwenye taifa ni kisehemu kidogo sana kilikuwa kinashirikishwa, lakini sasa hivi tumeshirikisha nchi nzima.
Nchi nzima.
Kwa hiyo tunaamini kabisa yatakuwa ni mashindano ya aina yake. Hilo ni moja, lakini la pili, tunaenda Pemba Gombani, uwanja ambao umejengwa na dokta, umerekebishwa na kuwekwa kwenye hadhi ya kimataifa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ile picha ukiona yenyewe, lakini pia ni sehemu ya hizi nchi. Nchi nyingi hazijui Pemba, wanaishia Unguja. Kwa hiyo tunaenda sasa kupata ladha nyingine ya ukanda wa visiwani ambao ni Pemba. Kwa hiyo mashindano haya tunatarajia ni mashindano mazuri sana sana, na sisi City College tunajipanga kwenda kutia nanga au kupiga kambi yetu katika visiwa vya Pemba na kuendelea kuleta amsha zetu. Kama unavyowafahamu, sisi hatuna jambo dogo mzee, sisi tunaingia pale kwa nguvu zote. Wajiandae watu wa Pemba, zijiandae wachezaji, wajiandae kwenda kupata maokoto. Mwaka huu tumejipanga kweli kweli, kama kawaida, maokoto muhimu sana.
Watu wataokota kweli kweli zaidi ya walivyookota Simba.
Hakuna mechi ambayo mchezaji atapata fedha kutoka City College, unafikiria mchezo?
Hiyo sio mchezo.
Kwa hiyo wajiandae, na watu wengi, watu wote tunawashaisha na tunawashauri na tunawataka waje Pemba, waje waone mashindano ya Mapinduzi Cup. Mapinduzi Cup ni mashindano makubwa sana barani Afrika na ni mashindano yanayotoa wachezaji wengi.
Sahihi.
Wachezaji wengi wanaosajiliwa kwenye timu kubwa wengi wao wanatokea Mapinduzi. Kwa hiyo wachezaji waitumie fursa hii kwa ajili ya kuonyesha vipaji vyao, lakini watumie fursa hii kwa ajili ya kuonyesha jinsi gani Mapinduzi yalivyo makubwa.
Sahihi.
Sina shaka kabisa na kamati ya maandalizi ya Mapinduzi, nadhani wamejipanga vizuri, lakini kuzialika timu za mataifa pia ni kuonyesha ni jinsi gani mashindano haya ni makubwa katika bara la Afrika. Ni watake mashabiki wote waliopo katika viunga vya jiji la Dar es Salaam na nchini Tanzania, tuelekeze nguvu zetu Pemba kwenye uwanja wa Gombani kwa ajili ya mashindano ya Mapinduzi ambayo ni shamra shamra ya Mapinduzi matukufu visiwa vya Zanzibar. Karibuni sana uwanja wa Gombani.
Kule Zanzibar naona sasa hivi polisi Zanzibar ndio ubaya ubwela kama ambavyo unaonekana pia kwa Simba.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Hilo halina shaka kabisa. Halina shaka kabisa.
Na msimu ujao tutaona ligi kuu.
Tupo ligi kuu. Tupo ligi kuu. Tunaomba, yani nafasi yetu iko pale ligi kuu na tutakiwasha kweli kweli.
Naona muda unaendelea kwenda na nikuache wai kwenda kuwatazama.
Ndio.
Ni mchezo wa Simba dhidi ya CS.
Lakini pia tuwatangazie mashabiki mbalimbali na wapenda soka kutumia hoteli yetu. Umeona hoteli ya King Jada, moja ya hoteli bora kabisa katika jiji la Dar es Salaam. Ni tulivu, ni nzuri, na baadhi ya mashabiki watatokea katika hoteli hii kuelekea katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni moja ya hoteli nzuri, tulivu, bora kabisa katika jiji la Dar es Salaam. Karibuni King Jada Hotel.
Asante sana bwana. Ni mchezo kati ya Simba dhidi ya CS Sfaxien, na miongoni mwa watu ambao wamechagiza mchezo huu ni Shabani Mwanga ambaye amenunua tiketi 30 kusapoti Simba Sport Club ambaye tupo naye hapa kwa ajili ya mashabiki waweze kuingia katika mchezo. Hali kadhalika ni miongoni mwa wadhamini wa hamasa ambazo zimeendelea ikiwemo Simba University Bonanza. Hii ni Nakivona Media. Asanteni wote ambao mlikuwa nasi toka mwanzo mpaka tunamaliza mahojiano haya, lakini pia shukrani za dhati ziwaendee wadhamini wetu Bejes Logistic Company, kampuni ya kusafirisha mizigo. Hawa wanatoa bandarini kukuletea pale ambapo wewe upo. City Institute of Health Dar es Salaam, mwanzo wakifahamika kama City College, nao tuko nao wakitoa kozi mbalimbali za science na ada zao ni nafuu. Mwanafunzi atakayejiunga pale, ofa ya hostel bure kabisa kabisa na huduma mbalimbali zikipatikana pale kwa ubora wa hali ya juu. Asante Kilimanjaro Institute, pia tulikuwa nao hapa. Bini Rashid Mchome, the heavyweight champion, asante kwa kutuchagua.